Ya leo Masau Bwire.
Ya, mechi ilikuwa nzuri, wenzetu wamebahatika, ilikuwa bahati yao, tunashukuru, ndo mpira. Si kwamba wametuzidi kiuwezo, hapana. Nadhani na wewe umekuwepo, umeshuhudia, Tanzania wamefuatilia, wameona. Goli la kwanza ni kama zawadi vile, goli la kujifunga kwenye mpira ipo. Katika harakati za kupambana kuokoa, piga ni kupige, kijana wetu akajikuta ametumbukiza.
Toa tu mfano hata sisi juzi Mwamnyeto.
Ndio hivyo inatokea.
Imetukuta ni mpira. Ila goli la pili sasa la uhakika.
Mpira uko hivyo. Kwa hiyo wenzetu wamepata bahati, basi wakalale salama.
Mmeaga mashindano rasmi.
Ya, hatukutarajia kwamba tutamaliza mashindano haya katika hatua ya robo fainali. Timu yetu ni kubwa kwa sasa, ina uwezo wa kutosha kabisa, na Watanzania wanajua, wengi wamesikitika kwamba Yanga wamefanikiwa kuwaondoa wababe hawa, na Yanga wenyewe pia huko waliko. Basi nadhani leo kila mmoja anapiga tu
Ni ngumu kumfunga JKT akiwa kwake.
Yani hawajawahi, na nina hakika kwamba watalala usingizi wa mang'amng'amu, hawaelewi hivi ni kweli au imekuweje, lakini ndo hivyo. Mpira wa miguu uko hivyo, lazima mashindano haya mshindi apatikane, na amepatikana kwa njia hiyo. Sisi tunaachana na CRDB Bank Federation Cup. Sasa hivi tunaangalia ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Msimu huu tumesema tunahitaji tupate uwakilishi katika mashindano ya CAF. Na tulidhani kwamba aidha tupate kupitia shirikisho au tupate kupitia ligi kuu. Shirikisho nanga imepaa. Tunajipanga sasa kwa ajili ya ligi kuu. Nadhani mnaona namna zile nafasi nne za juu, kuna timu pale tunapambana, ziko kama timu nne. Nadhani kila moja inahitaji kuwa miongoni mwa timu nne zile bora. Lakini nina hakika kwa uwezo wetu, kwa ubora wetu, kwa maandalizi tunayoyafanya, kwa sapoti tunayoipata, Mungu ataleta heri. Tutamaliza ligi tukiwa miongoni mwa timu nne bora, tupate uwakilishi katika mashindano ya CAF. Na tunashukuru kwamba mechi ya mwisho kabisa ya kufunga ligi tunakutana na klabu ya Yanga.
Mnakutana nao tena.
Mtu hawezi kukupiga mara ya kwanza akupige, mara ya pili akupige, alafu akupige mara ya tatu. Hapo kutawaka. Kichapo cha kizalendo kitawaurudi.
Masau Bwire, bado kidogo usikilize shairi tu ndo uondoke. Na nisikilize.
Una shairi.
Mshike mshike huyo hapa hakuna kutoka. Mshike mshike huyo hapa hakuna kutoka. Leo tumewakanda kwa goli mbili za uhakika. Hapa Jeno Isamuyo kwenye jumba la basi.